Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Baba Mtakatifu Fransisco ampongeza Askofu Mkuu Ruwaichi kwa jubilei ya miaka 25 ya uaskofu. Askofu Mkuu Angelo Accattino, balozi wa Vatican nchini Tanzania, amewasilisha salamu na matashi mema kutoka Baba Mtakatifu Fransisco kwa Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwaichi anapoadhimisha jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya uaskofu. Baba Mtakatifu amemtakia utume mwema, afya njema na uthabiti katika kuwaongoza, kuwatakifuza na kuwafundisha watu wa Mungu jimbo kuu la Dar es Salaam, daima chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Wazazi na walezi wametakiwa kutambua umuhimu wa elimu jamii na elimu jumuishi ili kumtokomeza adui ujinga, kwani sifa ya mtu mwenye elimu ni yule anayejifunza kwa kusikiliza kutoka kwa watu wengine. Wito huo umetolewa na Askofu Wolfgang Pisa wa Jimbo Katoliki la Lindi katika azimisho la misa takatifu ya jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya uaskofu wa Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwaichi, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, katika viwanja vya Msimbazi Center jimboni Dar es Salaam. Askofu Pisa amempongeza Askofu Mkuu Ruwaichi kwa miaka hiyo 25 ya uaskofu na kubainisha kuwa Askofu Mkuu Ruwaichi ni mtu mwenye kujifunza kutokana na kufanya kazi katika zaidi ya majimbo manne aliyofanya utume wake wa kufundisha, kuongoza na kuwatakifuza watu wa Mungu. Askofu Mkuu Ruwaichi ana kipaji cha kufundisha na kwamba ni mfano bora wa kuigwa na changamoto kwa jamii ya Watanzania kujikita katika malezi na makuzi bora ya watoto wa kizazi hiki. Huu ni wajibu na dhamana kwa Watanzania wote kusimama kidete kupambana na adui ujinga kwa kuwafundisha watoto wao maarifa, nidhamu na utu wema, hususani katika zama hizi za ubabaifu. Ulimwengu unahitaji amani wakati huu wa vita, ameeleza Papa Francis. Baba Mtakatifu Fransisco anawaalika watu wote kuombea amani katika dunia yetu katika kipindi hichi cha vita, na anatusihi tusisahau Ukraine, Palestina, Israeli, Myanmar na nchi zinazoteseka kutokana na migogoro. Amesema hatuna tena vita vilivyopiganwa vipande vipande, lakini vita vya ulimwengu halisi. Papa alikiri hali hiyo mwishoni mwa hadhira yake kuu ya Jumatano. Amesema tuombe amani, tunahitaji amani, dunia iko vitani. Maombi kwa ajili ya Ukraine, Mashariki ya Kati pamoja na Myanmar. Papa Francis ameorodhesha nchi zinazoteseka kutokana na migogoro. Amesema Ukraine iliyouawa shahidi, ambapo mvua ya droni ya Kirusi inaendelea. Mashariki ya Kati ambako idadi ya vifo kutokana na milipuko ya mabomu inaendelea, na Myanmar na mgogoro wake wa ndani na masaibu ya Warohingya. Tusisahau Ukraine iliyouawa shahidi ambayo inateseka sana. Tusisahau Palestina, Israel, vita hivi visimame. Tusisahau Myanmar na tusisahau nchi nyingi zinazopigana. Ametoa pia mwaliko kwa watoto. Amani ni kitu ambacho kila mtu anaweza kujenga kwa mchango wake, hata watoto, alisema Papa. Katika salamu zake kwa mahujaji wa Poland, Papa Francisco aliwahimiza watoto wote wanaoadhimisha komunyo ya kwanza katika wakati huu wa furaha, pia watambue mahitaji ya wenzao wanaoteseka, wahanga wa vita, njaa na umaskini. Maria atufundishe huduma unyenyekevu ambayo ni chemichemi ya amani duniani na kanisani, aliomba. Rambirambi za Papa kwa kifo cha Raisi. Papa Francisco ametuma salamu za rambirambi kufuatia na kifo cha rais wa Irani na waziri wa mambo ya nje katika ajali ya helikopta. Baba Mtakatifu anawahakikishia ukaribu wake wanafamilia na taifa katika nyakati hizi ngumu. Papa Francisco alituma telegramu ya rambirambi kwa kuondokewa na rais wa Irani Ibrahim Raisi iliyotumwa kwa Grandi Ayatollah Sayyid Ali Hosseini Khamenei, kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Katika salamu hizo Papa anaandika: ninatuma salamu za rambirambi kwa kifo cha Rais Ibrahim Raisi, waziri wa mambo ya nje Hossein Amiri na wote waliopoteza maisha katika ajali ya helikopta iliyotokea tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2024. Kwa njia hiyo, Baba Mtakatifu anazikabidhi roho za marehemu mwenye rehema za Mwenyezi na sala za kuombea wale wanaoomboleza msiba wao, hasa familia zao. Natuma hakikisho la ukaribu wa kiroho kwa taifa katika wakati huu mgumu.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.